Wanabunge na kunipa hii fursa. Ningependa kuongelea hii jambo la moto ambapo watoto waliteketea kule Nyeri, na mwenye alikuwa ama mwenye tunajua waziri wa energy ndiye alikuwa anapiga nduru sana, akisikia tu moto anasimama na kupiga nduru.
Kwani waziri alikuwa
Sasa saizi mwenzetu, ulipewa kazi na ulipewa challenge, toka nje waambie wananchi ni nini iliendelea, ni nini ilifanyika na utafanyia nini wazazi wenye walipoteza watoto, sababu hamwezi tuambia eti watoto 17 waliaga dunia na watoto 70 walipotea, hawajulikani mahali wako.
toa Wandayi hapa.
Hiyo inamaanisha kuwa hao watoto waliteketea. Mr. Wandayi, ulikuwa unapiga kelele sana, ukapatiwa kazi na ukapewa nyumba. Sasa umekanyaga ndani, umesikia vile kuna moto. Mr. Wandayi, moto iliwaka, ilitoka wapi?
Where is Wandayi getting into this?
Wewe
Bwana, wachana huyu jamaa baba.
ninakuuliza mheshimiwa, wewe wakati ulisema ati unataka mafuta irudi chini, ulikuwa unapiga nduru sana. Unataka stima irudi chini, ulikuwa unapiga nduru sana. Sasa saizi umeweka kwa hiyo ofisi, umekaa kama paka yenye imemwagiwa maji, vitu inafanyika, umenyamaza. Sasa badala ya kuanza kutetea wananchi, tena hata wewe umekuwa fisi, umekuwa mnyama. Mr. Wandayi, mimi na wewe, I Junior Sifuna, nataka utokeze na uambie wazazi wenye walipoteza watoto, maana ni uchungu sana watoto kuteketea, alafu mnatuambia ati ni itilafu ya stima.
Yeah.
Stima ikitokea shida kama hiyo, lazima uambie Wakenya ni nini ilifanyika. Asanteni sana.
Okanga ndiye ana.